Kwanza bro, ngoja ngoja bro, relax bro, Ah, bro, ngoja kwanza, ngoja kwanza bro.
Oh, ni unakuja ni unakuja kuniambia wewe. Ni unaniambia wewe. Eh? Ni unaniambia wewe.
Ah! Bro. Bro. Bro, bro, wacha.
Ah, wewe ni acha.
Wacha bro, tafadhali. Bro. Bro, tafadhali, tafadhali. Ah, mam, tafadhali.
Unajua wewe unaleta mchezo hapa, unaleta mchezo, naweza kukumaliza hapa wewe.
Mam, acha. Mam, tafadhali.
Unacheza na nani hapa?
Mam, tafadhali, hapana.
Huyu analeta ujinga hapa bwana. Yaani mimi namsaidia kwa roho ya utu tu, alafu analeta upuzi hapa.
Mama fanya.
Hebu shuka.
Leo bwana nguvu na ngobadi wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazi, nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamo. By the way, ai, mambo inazidi kuchemka na mimi mwenyewe kwa kweli nazidi kutia bidii zaidi kuhakikisha kuwa everything is on the line. You get my point? So mimi si yule mse ambaye nafanya vitu alafu naachia njiani. Mimi kila siku mnanijua bana. Ndio maana nawapenda sana because yani mnanitii zaidi na kwa kweli ninavyofanya vitu vyangu mnatii zaidi na nashukuru kwa hilo. So leo niko na daktari. Kama daktari niko na hapa baba, baby daddy wa Corazon by the way. So ni kitu ambacho kwa kweli nafurahikia sana because unajua ni vizuri tuhakikishe kuwa kila kitu kiko fresh barida, kila kitu kiko online kabisa, kila kitu kiko fresh kabisa. So ni aje bro?
Uko poa?
I'm sorry for ambushing you bro. Last time ilikuwa noma man.
Mhm. Nishukuru Mungu bana. Bado tumefika hapa juu. Eh bana.
Asante bro kwa kuitikia wito wangu na ni kitu ambacho nafurahikia sana.
Nimekaa nisikia unadai aje. Hope ni story inadai.
Okay, sio kitu kibaya brother. Unajua ni vizuri tufuate utaratibu na tujue vile mambo yanavyokwenda, si ni kweli?
Mhm.
Yeah. So daktari, mambo vipi?
Niko salama sana. Labda wewe.
Mimi niko salama pia, nashukuru Mwenyezi Mungu. Sijui ukoje daktari?
Mi niko hapa na leo nimekuja kwa ajili ya jambo moja mbili hapa ili tuweze kurekebishana. Unajua sisi ni wanadamu na ni vizuri turekebishane mara ambapo tumeenda kinyume na matarajio fulani fulani. Kwa hivyo kitu ambayo imenileta hapa siku ya leo ni kwamba huyu kijana nimekuja tu yani kumwongelesha kama mtoto yangu. Kumwongelesha kama mtoto yangu ili sababu kuna vitu ambavyo anafanya ambavyo havipendezi jamii. Najua kijana, hiyo umri unafaa kuwa na wewe ni kielelezo, wewe unafaa kuwa kielelezo ya mambo ya hapa na pale. Kwa hivyo siku ya leo nimekuja tu kumpatia, yani tuseme tu yani ni kumpatia onyo. Kumpatia onyo. Kuna vitu ambavyo anavifanya, tafadhali aweke pembeni kidogo ili kila kitu kiweze kwenda sawa.
So bro, daktari amesema kuwa kuna vitu ambavyo ufanye sio vizuri na kusema bro,
Wewe sasa sifanye mzuri bana. Unajua sasa mimi hata shida mmeniitia nini sifanye mzuri niambia mmekuja kunionya.
Okay, si ni kwa ubaya bro, unajua pia kwenye maisha ni vizuri uonywe na
Unajua nafaa mnaita mtu na kitu mnanipigia simu na important reason.
that's an important reason bro, because unajua pia vitu ambavyo unafanya sio vizuri na we mwenyewe unachukua hela za mtu, kana na hela za mtu unakuwa muongo sana.
Eh, kuna doo zake nimekula.
Usio bro, we know you are talking, si eti ni drama ama nini.
Eh, we are talking, I'm asking. Kuna doo yake nimekula anakuja kuniambia kuna vitu mzuri sifanyi. Yeye kwanza nani anakuja kuniambia ati sifanye vitu mzuri? Yeye ni nani kwa hiyo familia?
So bro, nikuulize, unajua tulianza pamoja, si ni kweli? Nikakuuliza mimi mwenyewe sikuwa nakujua, I just saw you pale airport, unajua Corazon ni nini is. Wewe ni baby daddy wake, si ni kweli?
Eh, mimi ni daddy wa mtoi wake. Yeye ni mama mtoi wangu. Eh. Sasa mkiniambia kuna kitu sifanyi mzuri na shida nini nafanya mbaya na nyinyi.
Okay, so mamake alisema urudisha hela zake. So are you ready to return the money? Because pesa ambazo umetumia ni mingi sana.
Bro, hizo ni vitu za ujinga mmeniitia kuniambia.
Okay.
Kwanza wewe mwenyewe.
Ah, relax.
Ngoja yako.
Ngoja kwanza bro. Ngoja ngoja bro, relax bro.
Oh, ni unakuja ni unakuja kuniambia wewe. Ni unaniambia wewe.
Bro, ngoja kwanza.
Eh?
Ngoja kwanza bro.
Ni unaniambia wewe.
Ah!
Ni unaniambia wewe. Kuna
Bro, unajua siko ubaya bro. Sasa huyu jamaa ameniumiza. Bro, what's up man? Shida ni gani? Bro. Bro. Bro, bro, wacha.
Wewe ni acha.
Wacha bro, tafadhali. Bro. Bro, tafadhali, tafadhali bro, wacha bro, tafadhali.
Na usiende tafuta tena sawa.
Ni kweli lakini sasa what are you doing bro?
Usiende tafuta sawa.
What are you doing?
Usiende tafuta sawa.
Tafadhali. Bro.
Eh.
Bro, sikiza bro. Daktari. Daktari. Umeumia? Eh?
Huyu ndampa kiboko yake.
Yaani huyu jamaa ako na kiburi gani?
Huyu ndampa.
Eh?
Huyu ndampa kiboko yake.
Shika daktari. Tunaweza mfuata?
Huyu ndampa kiboko yake.
Eh, unajua ameniumiza mkono jamani. Yaani huyu jamaa ananiumiza mkono mimi.
Eh? Daktari.
Huyu.
Huyu jamaa ametumwa kufanya vitu kama hivi. Daktari umeumia? Eh?
Iko sawa.
Uko sawa?
Ila huyu naona
Eh.
ni kama ndamtengeneza kidogo.
Naona ameanza kutoa nguo kule. Hebu tuharakishe tuone.
Huyu nataka leo akule nyasi.
Eh?
Nataka leo akule nyasi huyu.
Eh, kwani
Na hiyo mpango, lakini huyu naona leo akikula nyasi. Huyu afiki mbali.
Eh.
Afiki mbali huyu.
Naona ametoa nguo, ametoa kiatu, ameshika mkono.
Huyu afiki mbali, unacheza na daktari.
Cameraman harakisha.
Huyu amecheza na daktari.
Eh. Ameniangusha chini, amenifanya
Huyu amecheza leo na mali mbaya.
Ona vitu anafanya, anarusha rusha chini.
Huyu leo naona ni kama ameenda mahali mbaya.
Eh. Kumbe ulikuwa serious daktari? Serious daktari? Kumbe umekuwa serious daktari?
Amecheza babaya, amecheza babaya huyu.
Eh.
Amecheza babaya.
Amerusha vitu zake, ametupiganisha. Daktari si amekuumiza, ona vile ninavyokaa. Ai jamani. Viatu zake ndo hizi, nimbebe.
Bebe vitu zake.
Ona amerusha vitu chini. Lakini vitu amefanya yenyewe he deserves it. Ona vile anakula nyasi kule. Wah. Huyu kijana ameturusha, amefikiri ametuweza. Yes. Wewe siwezi kuonea huruma bro. The fucking thing you have done to me. Eh. Eh. Wow. Yani daktari, that's the best thing you have ever done. Because hakuna njia mtu anaweza turusha chini hiyo design afikiri kama amefanya the right thing.
Nataka kula yote amalize hapa. Nataka yote afagie. Hii yote nataka afagie amalize hii. Hii yote atamaliza. Atakula hiyo yote hiyo. Hiyo lazima akule hiyo.
Yani ameturusha, ametuvunja vunja. Ona hapa cameraman vile ameniumiza. Amenipiga sana kusema kweli, ameniangusha chini. Amenipiga. Ona vile ninavyokaa. Daktari amepigwa chini. Wah. Kijana ni akule nyasi kabisa. Hata mimi siwezi muonea huruma for.
Nataka amalize yote hapa. Nataka hapa iwe kiwanja hapa. Nataka iwe kiwanja. Nataka hapa iwe kiwanja. Iwe kiwanja hiyo. Iwe itahitajika kiwanja.
Kijana anatupiga from nowhere daktari, surely.
Unapiga daktari, hiyo ndio kitu sijaiona tangu nianze hii kazi.
Eh. Eh.
Hii ndio kitu sijaiona, mtu kupiga daktari.
Yaani anatuona wapumbavu, anatupiga mpaka anatuumiza surely. Ona daktari, mimi ona vile nimeumia.
Samahani, samahani, hapo itapoa. Lakini
Ona vile vitu zimenishika hapa, nimekaa sijui aje bana. Eh. Oh, una mpango gani daktari? Akule nyasi kabisa leo.
wacha leo kule nyasi. Nataka amalize atengeneze kiwanja. Tengeneze kiwanja hapo.
Daktari tumwache tu itoshe hapa tafadhali please. Hata yeye ni binadamu tu tafadhali.
Wewe nikuulizaje wewe mwenyewe?
Tafadhali msamee tu. Msamee tu please. Daktari msamee. Mimi nimemwambia msamaha. Nimeona vile anakula haki, msamee tu please. Hata kama ametuangusha chini, tafadhali wacha tu itoshe hapa please.
Unajua sikuwa na nia ya kufanya kule nyasi.
Eh. Najua lakini sasa haki please, msamee tu tafadhali. Msamee tu, msamee tu, msamee tu, msamee tu.
Sasa kwa hivyo naona nimwachilie.
Eh, mwache tu please. Ndio ashike adabu yake mwache tu, tumwache tu tuende, lakini umtengeneze baadaye nje ya kamera, si ndio? Unaona aje? Tafadhali msamee tu please.
Haina shida. Samehe, lakini hiyo ndaifanya kando ya kamera kidogo.
Sawa. Maze kati tu daktari amtengeneze tafadhali. Kati tu daktari amtengeneze.
Sipendi kucheka na kazi mimi.
Wa amelewa ama amefanya nini? Eh, msamehe tu tafadhali. Akati tu, si ndio?
Sasa ameacha.
Kati tu daktari, kati tu cameraman tafadhali.